Assalamu alaikum. Kumetumwa mfano wa video inaonyesha kama kwenye chupa kuna vitundu hivi hapa kama vistari vitatu, ambapo hivi wanasema kwamba vinatoka vidonge aina hii, na hivi vidonge unapotumia chupa hivi vidonge vinayayuka, vinaingia kwenye chai, na hii chai ukinywa unapata madhara. Kwa hiyo mimi nimeichukua hii chupa kama mnavyoiona hii, nimeivunja, na nilipoivunja mmekuta kweli kuna vidongo vya aina tatu kama vitatu, sore vitatu, na nimejaribu kukivuruga kimoja, nimekuta kuna kama unga fulani, lakini nilipofuatilia zaidi nikakuta huu sio unga, hii ni sponji, sio unga kama watu wanavyosema, kwa sababu unga haukai hivi. Nafikiri mnaona, lakini ukitizama kwenye simu utaona ni kama kweli ni vidonge na huu ni unga, lakini sio unga. Hii ni kama sponji, tunaiona nafikiri jamani, eh? Kwa hiyo mambo ya publish jamani hayafai, na ningelipenda tu kumwambia huyu ambaye anasambaza video hii, sponji maana yake ni kuzuia. Hii chupa ina glasi mbili, kuna glasi ya ndani ambayo ndo inazuia hiyo chai yenyewe, kuna glasi ya nje ambayo inazuia gamba. Sasa hivi vitu viwili ili uvizuie, ina maana lazima kuwe kuna sapota katikati, ndo hii ya kuzuia glasi ya ndani na ya nje. Hizi glasi zisigongane, zisiwe pamoja, kwa sababu zote zinafanya kazi tofauti. Zipo karibu ila zinafanya kazi tofauti, ndiyo maana yake. Sio ni vidonge kwamba vidonge vimewekwa mtu unapokunywa chai vivurugike vingie tumboni kwako. Kwa hiyo hii publish sio nzuri. Kwa hiyo nakuombeni jamani, watumiaji wa chupa, mkija mkiipata video hii ambayo nakutumieni mimi, mtauona ukweli wa mambo ulivyo. Au na nyinyi wenyewe mnaweza kufanya experiment, mkaangalia, mkavunja chupa hivyo vitobo ndo hivi vipo vitatu katika chupa, nafikiri mnaviona, hicho cha pili na hicho cha tatu. Nafikiri mmenifahamu, na tunakuomba dada ambaye una publish video hii usipublish kitu ambacho huna uhakika nacho, kwa sababu sisi tumefanya experiment na tukagundua kwamba sio kidonge kama unavyosema yeye. Hii dadangu ni sponji, hii ni sponji. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.